Naitwa Rukaiya Mahmud Nasir, ni naibu katibu wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Taifa. Nimefurahi kufika tena hapa sababu ni viwanja tulivyovicheza sana mwaka jana wakati wa serikali za mitaa, na leo tumekuja tena. Na nimezungumza sana na vijana tukiwa katika mkutano wetu wa faragha ndani. Sasa nina machache ya kuzungumza na wananchi kwa ujumla. Mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi na ni mwaka ambao tunaenda kufanya uchaguzi baada ya miaka 5. Nikizungumzia kwamba mara ya mwisho kuchagua viongozi ilikuwa ni mwaka 2020. Ujinga na upumbavu na uchafu waliofanya katika nchi yetu, hakuna kipofu ambaye hakuona. Kila mtu ni shahidi wa mambo yote ambayo CCM wameyafanya, wala hauhitaji kuchorewa picha wala kuambiwa story. Kila mtu kayaona kwa namna yake. Aliyeenda kujifungua hospitali kaipatapata, aliyekuwa na gari anaendesha kaipatapata kwenye barabara, yule mwenye mtoto ambaye anasoma shule pia kaipatapata katika michango. Kwa hiyo kila Mtanzania amefikiwa na mabaya na mabalaa ambayo CCM wametuletea. Sasa tuko katika mwaka wa uchaguzi, mwaka wa kuwaambia kwamba sisi Watanzania hatujawahi kutembea uchi. Kwa hiyo wabaki na tisheti zao, wabaki na madera yao. Hilo dera ambalo wewe atakuja kukupa mwana CCM, inawezekana ukalianika nje baada ya kukuletea tu kulitoa kwenye mfuko wa plastiki na mtu akapita nalo, wala halitokusiri hata ndani ya masaa 24. Lakini kura utakayoipiga ya dakika moja katika kile kisanduku cha kupiga kura ni kura ambayo inaenda kukuamulia maisha yako kwa miaka 5. Hiyo umetaka usitake, ndani ya miaka 5 ndio mnakuja sasa kukaa chini tena kuamua kwamba huyu anafaa ama hafai. Kosa la kuirudisha CCM madarakani ni kosa la jinai, kwa sababu tunalea wezi, kwa sababu tunalea wauaji, kwa sababu tunalea wenye kila aina tabia chafu zimejazana CCM. Juzi Muliro alikuwa katika kipindi cha TV, akawa anahojiwa, asema tumesikia kuna vyama wanasema kwamba watalinda kura zao. Mara ya kwanza alisema tunafanya maigizo kwamba watalindaje kura. Baada ya kuona ACT Wazalendo tunamaanisha neno la kulinda kura, ikamwingia kichwani. Sasa anakuja kwenye vyombo vya habari anatuambia kwamba kazi ya kulinda kura ni kazi ya polisi. Sasa tunawaambia wachague moja. Kama kulinda kura ni kazi ya polisi, watoane vituoni wakapige wao kura. Lakini kama kura tunapiga sisi wananchi, kila Mtanzania aliyepiga kura ni jukumu lake kulinda kura yake. Tumeelewana? Kama umetoka nyumbani kwako ukapanga foleni hata kama ni masaa 9 ukapiga kura yako, usiondoke kituo cha kupigia kura mpaka uhakikishe uliyempigia kura katangazwa kuwa mshindi. Na nasema kama polisi wakatoka hadharani kuharibu uchaguzi, kwa sababu ndio tabia zao na hawatuwasingizii, tuna vielelezo vya kuonyesha jeshi la polisi likiharibu uchaguzi. Mara hii polisi akija kuharibu uchaguzi, twendeni tukamsaidie kuharibu uchaguzi huo, lakini tuhakikishe hakuna mtu ambaye anatangazwa hakushinda uchaguzi ule. Ni bora uchaguzi urudiwe. Serikali ya CCM imejisahau sana.
Juzi juzi, siku mbili nyuma, napigiwa simu, mtu simfahamu, ananiambia, kiongozi, mama yangu yuko Mwananyamala amelazwa na amegaiwa, kasaidiwa damu lita 1. Sasa hivi anaendelea vizuri, lakini haturuhusiwi kutoka hospitalini mpaka tuilipe ile lita 1 ya damu. Nikamuuliza swali la kwanza, mnavyoendelea kukaa hapo hospitalini na bili za hospitali zinaendelea kuwepo? Akasema kila usiku mmoja hela inaongezeka. Nikaenda Mwananyamala, walikuwa wanahitaji damu group O na mimi ni O positive. Tukaenda tukatoa hiyo lita 1. Nikawauliza, huyu asingekuwa na namba yangu mimi ama asingepata huduma ya kusaidiwa damu hii lita 1, mngemsaidia nyinyi kulipa bili hii? Mama ambaye mtoto wake akija asubuhi anakuja na chupa kubwa ya uji, kwamba akikaa pale hospitalini ana save hela za nauli za kurudi nyumbani. Mama huyo unampa mzigo wa kulipa bili ya hospitali eti kwa sababu unamdai lita 1 ya damu. CCM wametufikisha hapo. CCM wametufikisha hapo. Huku nje wanatuua, wanamwaga damu zetu. Tukiingia mahospitalini wanatushikilia, wanadai damu zetu. Lipi wanataka binadamu hawa? Lipi wanataka? Wakitaka roho zetu na sisi tutataka za kwao. Kwa hiyo naomba tena, ikifika tarehe 29 Oktoba, ubaya ubwela, ngamia atakavyoelekea ndivyo atakavyochinjwa. Mara hii kama ngamia kaelekea ambako sio kibla, tutamchinjia huko huko ambako sipo kibla, ili mradi hatuli kibudu, lakini atachinjwa atakavyolala. Kwa hiyo tuhakikishe tunatoka kwa wingi kwenda kupiga kura. Hilo ni jukumu letu la kwanza. Lakini jukumu letu la pili, muda uliotumia kwenda kusimama kupiga kura, hakikisha unasimama zaidi ule uliompigia kura atangazwe kuwa mshindi. Asipotangazwa uchaguzi usiishe, mlale kituoni. Sawa sawa? Kwa machache.